Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Ikumbuke kwamba malipo ya hifadhi ya jamii yanafanyika kwa utaratibu wa insurance. Huwezi ukatembeza gari yako barabarani kabla hujalipia bima. Kwa hiyo na hifadhi ya jamii kinachotangulia ni michango, alafu baadaye zinakuja huduma za mafao. Kwa hiyo tunajaribu kulieleza hilo kwa waajiri ili waweze kuwasilisha michango ya wanachama kwa wakati na kuboresha mafao ya wanachama. Mikopo sio sehemu ya mafao. Katika sheria ya NSSF mikopo kwa wanachama sio sehemu ya mafao, ila vilikuwa ni nyongeza ambayo shirika liliona lijaribu kwenda kwenye utaratibu huo.
Kuwahendo wanachama.
Lakini kitu chochote kinapokuwa hakijaanza vizuri, hakijafanyiwa tathmini ya kutosha, unaweza ukaanza kwa namna ambayo haitaleta tija. Kwa nafikiri uongozi kutokea kwenye bodi kaona kwamba hapana, tutafute utaratibu mzuri zaidi wa kutoa mikopo ambao utaleta tija kwa upande wa shirika bila kuathiri utendaji wa shirika na likawafaidisha wanachama vizuri zaidi kuliko ule utaratibu ulipokuwa awali. Sheria ya NSSF inasema hivi: mwajiliwa kwa maana ya mwanachama NSSF anayefanya kazi anatakiwa achangie si zaidi ya asilimia 10.
Si zaidi ya asilimia 10.
Si zaidi ya asilimia 10 akatwe kwenye kipato chake cha mwezi, na mwajiri anatakiwa achangie si chini ya asilimia 10. Maana yake ni nini? Mwanachama kama anakatwa sio zaidi ya asilimia 10, inaweza ikatokea mwajiri kwa makubaliano na mwanachama, mwajiri akaamua kuchangia zaidi, akaamua kuchangia asilimia 15, mwajiriwa akachangia asilimia 5. Zote kwa pamoja zinatakiwa ziwe asilimia 20.
20.
Asilimia 20 ndio zinazotakiwa kuwasilishwa katika mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF.
Sasa yule ambaye anauza matikiti ambaye kipato chake naye wakati mwingine hakieleweki kwamba leo ni 200,000, kesho ni laki, siku nyingine 50,000, anapataje ile 20%?
Kiwango cha chini cha uchangiaji kama kilivyozungumzwa awali ni 20,000. Muuza matikiti ana nafasi nzuri zaidi pale ambapo msimu unamruhusu na amepata kipato cha kutosha, anaruhusiwa kujichangia miezi inayofuata, kwa sababu yeye anajua kabisa msimu mzuri wa biashara yake ni mwezi huu na huu. Kama ni mara tatu kwa mwaka, basi anaweza akachanga kwa miezi 4 inayokuja kwa kiwango ambacho anaona kwamba kinamtosha. Lakini alimradi 20,000 kwa mwezi iwe imetimia.
Na endapo kumepita mwezi au miezi 2 yule mtu hajaleta fedha, ni taratibu gani ambazo huwa zinafanyika?
Kuna athari itakuwa ni upande wake. Kwa upande wa adhabu kwa mtu ambaye anachangia mmoja mmoja kwa hiari, hilo swala si haliangaliwi sana, lakini ataathirika kwenye huduma zingine ambazo zinatokana na uchangiaji wake. Kwa sababu ndani ya NSSF tuna mafao mengi, tuna mafao 7. Kwa hiyo yule mchangiaji mmoja mmoja na yeye anafaidika na yale mafao. Kwa kuto kuwasilisha michango kwa wakati au michango isipokuwepo, yeye ataathirika na upatikanaji wa mafao yanayomhusu.
Meneja, mimi nilikuwa nataka nifahamu hasa kwa mkoa wetu wa Tanga, huduma hii inawafikia vipi watu ambao wako ndani kabisa vijijini, kwa sababu kuna watu ambao pia wanao uhitaji wa huduma hii ya Boresha, lakini halikadhalika vipi kuhusiana na mapokeo, wameyapokeaje hasa kwa mkoa na hata kwa Tanzania kwa ujumla?
Ya Tanga kuna changamoto zake. Changamoto za Tanga ni aina ya wafanyakazi waliopo. Tanga ni wafanyakazi walioko pembezoni, ni wafanyakazi wa mashamba au wa mashambani, wa mkonge na chai. Taarifa hizi zinawafikia kupitia kwa waajiri wao. Lakini mbali ya hiyo, Tanga hii tuna ofisi 5. Tuna ofisi ya mkoa iliyopo hapa Chumbageni ambayo tunaifahamu. Tuna ofisi ya wilaya iko Lushoto, tuna ofisi ya wilaya ingine iko Korogwe, tuna ofisi zingine mbili, moja iko Muheza na ingine iko Pangani. Lengo la kuwa na mtandao wa ofisi ni kuweza kufikia hawa walengwa hata kule tunakofikiria kwamba ni pembezoni sana. Bahati nzuri Korogwe inahudumia Handeni na Kilindi, alafu Tanga mjini inahudumia pamoja na Mkinga, Pangani wapo, Muheza wapo. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukaona kwamba mtandao wetu unaweza ukawafikia hata pembezoni kule ambako tunafikiria hawafikiki, tunawafikia. Mimi mwenyewe nazunguka, nafika maeneo mengi tu ambayo wewe hutegemei kwamba, si ajabu wewe hujawahi kufika, lakini mimi nimefika.
Hakika.
Na kwa mfanyakazi yeye atajuaje kwamba pesa zangu sasa zimepelekwa mwezi huu na mwezi huu hazijapelekwa, atapataje taarifa?
Naam. Katika uwepo wa hifadhi ya jamii ndani ya NSSF tunaangalia, tuna pande tatu kuu. Tuna upande wa mwajiri ambaye naye ana wajibu wake kulingana na sheria ya NSSF. Tuna upande wa mfanyakazi. Mfanyakazi ndio mfaidika, kwa sababu mchango unapotolewa, anapokatwa yeye na mwajiri, mwisho wa siku zile fedha ni za kwake yeye. Yeye ndio mfaidika. Kwa hiyo na yeye ana wajibu wake kuhakikisha kwamba zile fedha zinafika kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii. Na sisi kwa upande wetu tuna jukumu la kuwakumbusha, kuwafuatilia waajiri na kuwakumbusha wajibu wao wa kisheria kuleta michango kwa wakati ili isiathiri yale mazao yanayotokana na zile fedha kwa maana ya mafao. Kwa tuna wajibu wetu. Kwa hizi pande tatu kwa pamoja lazima tufanye kazi. Sisi tuna washauri na nitoe ushauri kwa wafanyakazi ambao wako kwenye ajira. Wao wakifika kwenye ofisi zetu zote nilizotaja, akionyesha kitambulisho chake, ana haki ya kupata mchanganuo wa michango yake yote kuanzia alipoanza kuchangia mpaka hapo alipo. Ile inampa nguvu yeye kurudi kwa mwajiri na kumuuliza, vipi, mbona fedha zangu hazijafika? Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo itamsaidia yeye kabla ya kufika kwenye hitimisho la ajira, anajua nini kinaendelea katika michango yake inayokwenda. Inapunguza na adha mbele ya safari.
Na kwa mfano sasa mtu labda amestaafu labda kwenye hizi sekta binafsi, amefika mwisho, amekuja kule amekuta pesa zake hazipo, mwajiri alikopo hapeleki pesa. Nyie huyo mnamsaidiaje mtu kama huyo?
Jambo la kwanza, tunazuia isifikiwe hiyo hatua. Tunalolifanya, ndio maana sisi tuna vitengo vinavyoshughulika na kupita kwa waajiri na kuwakumbusha kwenda kuangalia, kukagua kumbukumbu zao zinazohusiana na waajiri, kukagua uwasilishaji wao wa michango na kuzungumza na wafanyakazi pale inapobidi, ili mradi isifikie wakati mtu ametoka kwenye ajira ndio anaanza kurudi nyuma na kuanza kufuatilia michango yake. Tunataka kuliondoa kabla halijafika mwisho, lakini ikitokea kwamba imefika kule mwisho, tunarudi kwa mwajiri na kuna hatua mbalimbali ambazo tunazichukua kama nilivyosema, tunazungumza na mwajiri, tunafika kwenye serikali. Mwishoni inaposhindikana, basi ile hatua ya mwisho ya kumpeleka mahakamani, na mahakama wana maamuzi. Maamuzi yakiamuliwa, basi kukamatwa mali zake ili kufidia michango ya wafanyakazi. Ni hatua inachukuliwa na inahitaji subira kidogo.
Jamani, sisi tunashukuru sana kwa muda wenu na tumekula hapa muda watu takriban dakika 16 kwa heshima yenu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mlichotuletea, lakini pia na hiyo elimu ambayo tumekwenda kuipata moja kwa moja, kwa sababu hata sisi ni wafanyakazi, ni waajiriwa, lakini pia tunaye mwajiri humu ndani. Kwa hiyo moja kwa moja ni faida ambayo imekuja nyumbani. Karibuni, na mnapokuwa na kitu chochote kile msisite kutuletea. Jisikieni mko nyumbani.
Hakika.
Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.